Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo, kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo, lazima mwaka usingeisha ningeliangazia hili, manake limeweza kupewa kipaumbele, na mimi nikasema jamani, sitatenda haki, sitakuwa nimelitendea haki kama sijalitaja. Kwa hivyo katika gazeti la Taifa Leo la tarehe 31 mwezi huu wa Disemba mwaka huu 2024, ikiwa ndio siku ya mwisho ya mwaka huu, taarifa hii ni kuhusiana na wanawake waliofanya makuu mwaka wa 2024. Unawajua wanawake waliofanya makuu mwaka huu 2024, mtazamaji wangu mpendwa? Ndio maana niko hapa niweze kukufahamisha kinagaubaga wanawake hawa waliofanya makuu mmoja baada ya wengine. Wapo wengi ambao wamefanya mambo mengi wanawake. Mna huu mwaka umekuwa na mambo mengi, lakini licha ya hayo wanawake wapo na wameweza kuorodheshwa wale 10 bora, wanawake 10 bora katika taifa hili la Kenya ambao wamefanya mambo makubwa. Faith Kipyegon aliongoza wanawake wa Kenya kulitendea nchi fahari kubwa. Faith Kipyegon aliongoza Wakenya, wanawake wa Kenya kulitendea taifa hili la Kenya fahari kubwa sana. Kwa hivyo tumeanza na nani? Faith Kipyegon. Na ni kwamba ni makala maalum ambayo yameweza kupewa kipaumbele wanawake bomba wa Kenya walioandikisha historia mwaka huu wa 2024, na nitawataja kwa majina. Ni kwamba mbali na kuweka historia, mchango wao katika sekta mbalimbali uliwatia moyo wanawake vijana waendelee kulenga juu na kuzimua ndoto zao kuu maishani. Kwa hivyo wamekuwa kielelezo chema, wamekuwa role models despite ya kwamba wamelifanyia fahari taifa la Kenya, wamelijengea jina taifa la Kenya, lakini wanawake hawa wameweza pia kuwa role models to the society, to the youth and the other women too, kama mimi na wewe. Ni kwamba mwaka huu 2024 unapokamilika, wanawake wa Kenya waliendelea kukiuka vikwazo na kubobea katika nyanja mbalimbali, kuanzia vyumba vya mikutano hadi uwanja wa michezo ama viwanja vya michezo, mahakama hadi majukwaa ya kimataifa na siasa. Wanawake wameweka historia kubwa na kutia moyo wanawake na vijana kuwa na ndoto kubwa na kulenga makuu. Hawa hapa ni baadhi tu na ama ni wale wanawake 10 ambao wamevunja rekodi na kuweka historia katika nyanja mbalimbali ya taifa hili la Kenya, na niko hapa kuweza kukuarifu mwanamke mmoja baada ya mwingine. Pia picha zao ziko hapa. Picha ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye gazeti hili ni picha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Picha ya kwanza ni ya Daktari Jacqueline Kitulu. Ulikuwa unamjua Daktari Jacqueline Kitulu? Jacqueline ndiye rais wa kwanza kutoka Kenya kuchaguliwa wa chama cha madaktari ulimwenguni. Na ni kwamba safari yake kutoka kuwa daktari wa familia aliyejitolea huko Nairobi hadi hakuwa mwanamke wa kwanza Mkenya, Mwafrika wa pili kuchaguliwa kama rais wa chama cha madaktari ulimwenguni kote ni thibitisho la kujitolea kwake bila kuyumbayumba katika afya. Alichaguliwa Oktoba kuongoza chama hicho ambacho kinawakilisha madaktari katika nchi 115. Kwa hivyo Dr. Jacqueline ni mwanamke wa kwanza kuchaguliwa katika sekta hii ya chama cha madaktari ulimwenguni kote. Kwa hivyo Dr. Jacqueline Kitulu ndiye mwanamke bomba wa kwanza, ndiye mwanamke aliyetia fora katika mwaka huu wa kwanza katika gazeti hili la Taifa Leo. Na vile vile pia kuna Huldah Momanyi, Hiltsley. Huldah Momanyi ndiye mzaliwa wa kwanza wa Kenya kuchaguliwa kuwa mwakilishi wa serikali nchini Marekani ama Amerika mnamo Novemba 6 akiwa na umri wa miaka 39. Alishinda kiti cha wilaya 38 katika seneti.
Ya jimbo la Minnesota. Ushahidi wake katika uchaguzi unaashiria mafanikio ya ajabu kwa Wakenya wanaoishi nje ya nchi na kuangazia ushawishi unaoongezeka wa wawaniaji wa Afrika katika siasa za Amerika. Kila mmoja anamjua Hilda Momanyi ni mwanadada kutoka kule Kisii ambaye ameweza kuchaguliwa kule Amerika, Minnesota. Kwa hivyo Hilda Momanyi pia ni mwanamke wa pili katika kutia fora mwaka huu 2024. Na vile vile pia kuna Lilian Seenoi Barr. Lilian ndiye meya wa kwanza mweusi wa Ireland Kaskazini. Mnamo Juni aliweka historia kwa kushinda kiti hicho. Lilian aliyetoka kaunti ya Narok nchini Kenya aliweza kupigiwa kura kuwakilisha eneo la Falside la Derry, wilaya ya Strabon. Mwanasiasa huyu amejitoa maishani kutetea haki za kijamii na haki za binadamu, na akiwa na umri wa miaka 42 sio mgeni katika kuvuka visiki. Mwaka jana alitawala vichwa vya habari kwa mafanikio ya ajabu ya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuchaguliwa kuwa mwanachama wa ofisi ya umma katika Ireland Kaskazini kama diwani. Kwa hivyo Lilian pia ameweza kutia historia kwa mara ya pili katika taifa, kutoka taifa hili la Kenya, lakini ameweza kutia fora mwaka huu. Kuna Dorcas Oduor. Dorcas Oduor mnamo Agosti 20 mwaka huu 2024 alichapisha ama aliapishwa kama mwanasheria mkuu wa kwanza wa kike nchini Kenya, kuashiria hatua ya muhimu katika historia ya sheria la nchi hii ya Kenya. Akiwa na zaidi ya miaka 30 ya tajriba ya kisheria, ikiwa pamoja na majukumu kama naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kuhusika katika tume mbalimbali, uteuzi wake umeonyesha ustadi wake mkubwa na kujitolea kwake kwa haki. Mojawapo ya mafanikio yake ni pamoja na kushughulikia kesi ya ulaghai dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na kesi ya mauaji dhidi ya afisa wa polisi Edward Kirui kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 mtawalia huko Kisumu. Dorcas aliweka historia kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa mwanasheria mkuu nchini Kenya na hivyo basi akuwa mshauri mkuu wa kisheria wa serikali akiwakilisha serikali ya kitaifa mahakamani na katika kesi zingine za kisheria. Amewaelezea mipango na mageuzi iliyokuwa kuifanya idara ya sheria kuwa ya kisiasa. Kwa hivyo Dorcas Oduor ndiye mwanasheria mkuu wa Kenya, mwanamke wa kwanza kuchaguliwa katika taifa hili la Kenya. Na vile vile mwingine ni Meja Jenerali Fatuma Gait Ahmed. Mnamo Mei, Meja Jenerali Fatuma Gait Ahmed aliweka historia alipoteuliwa kuwa kamanda wa kwanza wa kike kuongoza jeshi la wanahewa la Kenya. Alijiunga na jeshi mnamo mwaka wa 1983, 1983, akihudumu chini ya kikosi cha huduma ya wanawake. Ndiye mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa brigedia mwaka 2015 na meja jenerali mwaka wa 2018. Kupanda cheo kwake kumeonyesha uongozi wake na wa kipekee na kujitolea kwake. Fatuma Jenerali ambaye ni meja jenerali Fatuma Ahmed Gaite, yeye ndiye mwanamke wa kwanza meja jenerali katika taifa hili la Kenya. Kuna Jacqueline Juma ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwahi kufundisha timu ya wanaume katika ligi kuu ya FKF. Mnasema hatujui futiboli, basi kuna Jacqueline Juma hapa. Mnamo Agosti alikuwa mwanamke wa kwanza kusimamia klabu katika ligi kuu ya Kenya KPL kufuatia kuteuliwa kwake kama mkufunzi wa FC Talanta. Uteuzi wake ulithibitishwa na wadau wengi ambao waliutaja kuwa hatua ya kwanza ya kuwatambua wanawake katika soka. Kwa hivyo Jacqueline Juma anawakilisha upande wa soka. Halafu kuna Asia Mohamed Sururu. Asia Mohamed Sururu ni msichana mdogo kutoka kule Likoni. Aliwakilisha taifa kwenye michezo ya Olimpiki ya wale walemavu ya Paris wa mwaka 2024, akionyesha maendeleo ya ajabu katika utendaji wake. Yeye ni mlemavu wa miguu mara mbili ambaye kucheza michezo kadhaa akiwa ni mmoja tu, pamoja na ule wa tenisi ya kiti cha magurudumu, makasia, volleyball ya kukaa, chesi na vile vile kurusha mkuki. Kwa hivyo Asia Mohamed Sururu Taji amelivaa mwaka 2024 kwa mara nyingine tena, pia yeye kwa kuwakilisha taifa na kuweka historia ya wanawake hapa nchini. Kuna Sally Njeri. Mnamo Novemba 2, Sally mwenye umri wa miaka 64 alitumia ama alitimiza kile ambacho hakuna mtu mwingine yoyote nchini Kenya alithubutu kukiota, kuogelea kwa muda wa saa 6 bila kusimama kwa muda wa kilomita 7 katika kidimbwi cha kuogelea. Alikaidi umri katika kuogelea kwa ushindani. Yaani huyu ndo ambaye alivunja rekodi katika kuogelea. Wewe unajua kuogelea? Kuna mwanamke hapa anaitwa Sally Njeri ambaye aliweza kuogelea na akavunja rekodi ya kimataifa. Nafikiri tulimuona katika ile World Guinness record ya swimming. Na pia vile vile ni one of the women ambao wameweza kuorodheshwa mwaka huu 2024. Kuna Faith Kipyegon, nani asiyemjua? Mnamo Julai, Faith aliimarisha hadithi yake katika kama moja ya wakimbiaji wakuu mbio za kati kwa kushinda dhahabu katika mita 1500 kwenye Olimpiki ya Paris. Hii ilikuwa dhahabu yake ya tatu mfululizo katika Olimpiki katika mbio hizo. Anashikilia rekodi za dunia katika mita 1500 na ni mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia ya katika mita 500. Kwa hivyo Faith Kipyegon ni ile back to back, back to back. Na vile vile wa mwisho ni Luteni Jenerali Luteni Kanali Faith Mwagandi. Luteni Kanali Faith Mwagandi ni mnamo Oktoba 20, Faith aliongoza gwaride la jeshi aliongoza jeshi la ulinzi wa Kenya kutoka jeshi la Kenya, jeshi la anga ya Kenya na jeshi la wanamaji Kenya ambalo liliweza kukaguliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Aliweka historia kama afisa wa kwanza wa kike wa jeshi la wanamaji la Kenya kuongozwa gwaride la heshima. Alijiunga na KDF mnamo mwaka 2007 na vile vile baadaye kuwa kamanda wa kwanza wa kike katika Afrika Mashariki kutoka mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Jamani, mimi nafurahi wanawake wakipewa, wanawake wakipongezwa. Kwa hivyo hapa tuna wanawake 10 ambao wamefanya vizuri na wamekuwa role models mwaka huu. So if you have something like unasema mwanamke hawezi, mwanamke nini, jamani hapa tuna wanawake 10. Tunaye Dr. Jacqueline Kitulu, tunaye Huldah Momanyi, tunaye Dorcas Oduor, tuna Lilian Siyoi, tuna Meja Jenerali Fatuma Gaiti Ahmed, tuna Jacqueline Juma, tuna Asiya Mohamed Sururu, tuna Sally Njeri, tuna Faith Kipyegon na tuna Luteni Kanali Faith Mwagandi. Congratulations, hongereni sana. Nimechukua nafasi hii ama fursa hii jamani, tuweze kuwa congratulate, licha kwamba mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mama, mwanamke ni mke, mwanamke ni mtu wa nyumbani wa kufanya zile shughuli za nyumbani kama tulivyozoea, lakini pia wanawake wanaweza, na mwaka huu tumesema dole. Congratulations, hongereni sana, na ni matumaini yetu ya kwamba pia tutakuwa role models kwao. Kama una mtoto ama nini, jamani, lazima tupate role models katika maisha. Tuchukue tu dakika moja, let's say congratulations to all these 10 women who have done the best to this country, not only to their sectors, not only to where they are located or what they are doing, but again to all of this country, na wengine wametuwakilisha kimataifa. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema hongereni sana. We are very proud of you, we are happy for you. Yani wacha tu hadi siku nyingine, nawatakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.